Naitwa mhifadhi mwandamizi Fred Mgeni, mhifadhi misitu wilaya ya Mbozi. Wakala wa huduma za misitu wilaya ya Mbozi tunasimamia bustani ya miti ambayo ina malengo ya kuzalisha miche ya miti ipatayo 700,000 kwa ajili ya kuwezesha programu mbalimbali za upandaji wa miti katika wilaya ya Mbozi pamoja na mkoa wa Songwe kiujumla. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba miche bora inapatikana ambayo itaenda kupandwa katika maeneo mbalimbali, lakini pia miche hii inagawiwa bure kwa wananchi kwa ajili ya kuwezesha shughuli za upandaji miti katika ngazi ya kaya, kijiji, kata pamoja na wilaya na mkoa kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi kutoka katika wilaya hizi za mkoa wa Songwe, wadau, watu binafsi, vijiji, taasisi, vikundi, watu wote ambao wana maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya upandaji miti wanakaribishwa kwa ajili ya kuchukua miche hii ya miti ambayo inatolewa bure na Wakala wa Huduma za Misitu hapa wilaya ya Mbozi. Kuwezesha programu za upandaji miti kama nilivyosema, lakini pia lengo mahususi ni kuhakikisha kwamba tunarejesha uoto wa asili ule ambao ulikuwa umepotea katika kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna upatikanaji mkubwa wa mazao ya misitu katika maeneo yetu mbalimbali. Sasa hapa nina mti aina ya mjohoro ambao ni mahususi ambao unatumika sana kwa maeneo yenye makame, na mti huu una faida mbalimbali ikiwemo kivuli, na umekuwa ukizoeleka kwa maana ya kivuli na pandwa maeneo ya taasisi za shule za msingi, sekondari, taasisi mbalimbali, lakini pia kwenye makazi ya watu. Pia mti huu unasaidia katika utunzaji wa ardhi, kupunguza mmomonyoko wa udongo na pia kuleta rutuba katika maeneo yetu ya mbalimbali. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi waweze kufika katika bustani yetu hii, waweze kuchukua miche hii, ipo inapatikana na tunaitoa bure kwa ajili ya kuwezesha upandaji wa miti katika mkoa wa Songwe. Katika mkoa wa Songwe tuna fursa kubwa ambayo tunasema mkoa wa Songwe ni lango kuu la SADC. Na moja kati ya mazao ya misitu ambayo yanahitajika kwa wingi mojawapo ni mbao. Na mbao zinapatikana baada ya kupanda miti hii aina ya Pinus patula ambayo inajulikana pia kama msindano. Kwa hiyo mti huu aina ya msindano unasaidia sana katika upatikanaji wa mbao, mazao ya mbao, lakini pia utunzaji wa mazingira na upendezeshaji wa mji. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi kupanda miti hii aina ya msindano ambayo itasaidia upatikanaji wa mazao ya misitu kama nilivyosema, lakini utunzaji wa mazingira, lakini mahususi sana kwa ajili ya kukabiliana na changamoto kubwa ambayo tuko nayo dunia kiujumla ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo hii miti kwa sababu inakuwa haraka, ni miti ambayo inakuwa haraka kwa spidi na inasaidia sana katika kupunguza hewa ya ukaa. Kwa hiyo ni mti ambao unafanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Songwe, katika wilaya za Mbozi pamoja na wilaya ya Ileje. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi waje kwa kasi kuchukua miti hii kwa ajili ya kupanda katika maeneo yao, na miti hii itasaidia katika kuwaongezea kipato, lakini pia itawasaidia katika kutunza mazingira. Kama nilivyosema kwamba mahitaji ya mazao ya misitu ni makubwa sana katika nchi yetu, ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Nchi za jirani kupitia nchi za Zambia na sehemu zingine kuna mahitaji makubwa ya mbao hasasa ambazo zinatokana na mti huu aina ya msindano. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambayo ipo, wananchi wa mkoa wa Songwe wanahamasishwa kuja kuchangamkia fursa hii ya kuchukua miche hii kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye maeneo yao, na ili waweze kujipatia kipato na kuweza kukuza uchumi wa mkoa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Yeah.